Baba, asante kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa ajili ya nguvu zako, asante kwa ajili ya upendo wako, asante pia kwa ajili ya yote ambayo Bwana unatuwazia sisi kama watoto wako. Asante pia kwa ajili ya mtu mmoja mmoja, asante pia kwa ajili ya mwaka mpya ambao Bwana umetupa. Asante pia kwa ajili ya matendo yako makuu. Asante pia kwa ajili ya rehema, toba zote ambazo Bwana umetupangia kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya yote ambayo Bwana umetupangia. Ninakushukuru Bwana jioni ya leo. Asante pia kwa ajili ya siku njema. Ninalitukuza jina lako popote ulipo, ambayo unanisikia sauti hii, unaisikia sauti hii popote ulipo, uwe ni mkoa wa Tanzania, mikoa yote ya Tanzania, ndani na nje ya nchi ya Tanzania, wewe ambao unanisikia, uwe Kigoma, uwe Dodoma, uwe Dar es Salaam, uwe popote ambapo unanisikia. Leo ni siku njema ambayo Bwana ametupa majira tunapokwenda kumshukuru Mungu. Mshukuru Bwana kwa ajili ya kazi, mshukuru Bwana kwa ajili ya uhai, mshukuru Bwana kwa ajili ya kuona mwaka mpya, mshukuru Bwana kwa kuukaribisha mwaka mpya kwa kishindo na nguvu zote popote ulipo, wewe ambaye kwa niaba ya uongozi wa Glory Ministry tunakukaribisha katika ibada ya leo. Mshukuru Bwana chini ya mpaka mafuta wake Andrew Robert, mshukuru Bwana hapo ulipo. Baba, asante kwa ajili ya watu wote. Asante pia kwa ajili ya nguvu zako, asante pia kwa ajili ya neema, asante pia kwa ajili ya matendo yako makuu, asante pia kwa ajili ya uzilisho, asante pia kwa ajili ya yote ambayo Bwana unayasikiliza na kuyatenda kwa ajili ya mtu mmoja mmoja. Baba, tunalitukuza jina lako. Mando robokopo shatara mande bakuza ikarababo shandarabakuze mando robokopo shida mande. Mshukuru Bwana, speak in tongues hapo ulipo, mshukuru Bwana, mwambie Mungu asante, maana ni wema kwa fadhili zako, ni rehema zako ambazo zimetufukuza mahali hapa, rehema zako ndio zimetufikisha. Mando robokapa shatala manda rabakuze lekobranoska vila anta belekuje lemanda inkrabasove lemanda bakuje. Neno lako linasema kwa maana msaada wangu u katika Bwana. Zaburi ile sura ya 121 na mstari wa pili anasema msaada wangu u katika Bwana. Manake yote ambayo nayatarajia, yote ambayo nayatenda yako mikononi mwako Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Mashatarabakuza lemento bakuje lemande ribakopo shida mande. Lakini neno lako linasema katika kitabu cha Zaburi ile sura ya 125 na mstari wa kwanza anasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatetereka nao wakaa milele. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana, mikononi mwako, kwenye mlima wako nitakaa milele, wala sitatetereka. Mando robokopo shadala mandarabakuza ikarabadoshe dila mande bakuza rimanto bakuza la mande rikapakuje le mande. Ninakushukuru kwa ajili ya uhai, ninakushukuru kwa ajili ya neema, ninakushukuru kwa ajili ya baraka, ninakushukuru kwa kufungua uwezo wako, ninakushukuru Bwana kwa ajili ya malaika. Neno lako linasema katika Zaburi ile sura ya 103 na mstari wa 20 anasema muhimidini Bwana enyi malaika zake, nyinyi mlio hodari, mkisikiza sauti ya neno lake na kulitenda neno lake. Mashotarabakaza rimando bakuze mande. Hapo ulipo unaweza ukamshukuru Mungu pamoja na mimi. Mpazie Bwana sauti ya shukrani, mpazie Bwana sauti ya nguvu, mpazie Bwana sauti ya neema, mpazie Bwana matendo makuu, mpazie Bwana, mwambie Bwana nakushukuru kwa maana hapa sikuvuka kwa uwezo wangu, sikumaliza mwaka kwa uwezo wangu, lakini Bwana kwa neema zako na rehema zako zimenifanya kuona 2025, mimi na watoto wangu, mimi na ndugu zangu, mimi na uzao wangu, mimi na watu wote ambao Bwana umenipa. Mando rabakapa eremekombra kazida valamande likatabakopo shida manda rabakuze rikabakuze le mande bakuja manto kobra noska vila anta enkremekoja bila manda rebekoza balamande ribakata mama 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 shapara manda rabakuza rikoto posata yanda rabakuje mando robokuze mekrobosa balamakajida mande ikarabadoza dia mande enkremekonza balamanda bakuje rikoto posa katara manda bakuje, katika jina la Yesu Kristo, amen. Uhali gani mwana wa Mungu? Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninakukaribisha majira haya ambayo Mungu ametupa nafasi malangoni mwake, ametupa nafasi. Roho Mtakatifu ni Mungu wa rehema, ni mwingi mwenye fadhili za milele. Ninakupongeza wewe ambaye umefikisha miaka ndani ya majira haya. Ninakupongeza wewe ambaye umeukaribisha mwaka katika mwaka huu 2025 bila changamoto, bila mateso, bila chochote. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana wewe ambaye unanisikia majira haya. Mungu akubariki sana wewe ambaye umefanyika baraka ndani ya hili grupu kwa nafasi yako, kwa utoaji wako. Mungu akubariki dada Felista, Mungu akubariki Janet, Mungu akubariki Ibrahimu na wengine wengi, Mwalimu Masaka, dada Stella, na wengine wengi, Lespiora, Ilumbu, kwa nafasi zenu wote, kwa majira yenu mlivyojitoa, mlivyofanya uinjilishaji kwa watu, kuwatambulisha, kuwaeleza nini kinafanyika ndani ya grupu hili ambalo linaitwa Kufunuliwa kwa Wana wa Mungu, chini ya management ya Glory Ministry, chini ya Mpako Mafuta Andrew Robert. Wote ambao mmebarikiwa na mafundisho yangu, wote ambao mmebarikiwa na maombi, wote ambao mmebarikiwa na siri za ufalme zinazotokana na sheria ya Mungu, Mungu awabariki sana, na kila mmoja na nafasi yake umefanyika baraka ndani ya hekalu hili, umefanyika baraka ndani ya huduma hii. Kwa nafasi yako nikupongeze wewe, wote mliobarikiwa katika mji wa Dar es Salaam, wote mliobarikiwa katika maeneo yote, wote mliobarikiwa katika nyanja zote, wote mliobarikiwa katika kila sehemu, wote mliobarikiwa kila mahali mlipo kwenye mikoa yenu, wote ambao mmefanyika baraka kwenye eneo hili, kwenye baraza hili, kwenye huduma hii. Mungu awabariki sana. Majira haya ninakwenda kukufundisha kitu hapa. Tutakuwa na season A, season 2, tuna season moja, kuna sehemu ya kwanza ya somo letu, tuna sehemu ya pili ya somo letu, lakini leo tutaweka somo la kwanza, sehemu ya kwanza ya somo ambayo itakwenda kutujulisha. Mungu amenipa ujumbe ndani ya mwaka huu ambao nitauzungumza kwa vipengele vya sheria, ambavyo hivyo vipengele vitakufanya ujue ni nini cha kufanya, ni nini kitakufanya ujue. Lakini baada ya huu ujumbe tutakwenda kuomba na kumkaribisha Roho Mtakatifu ayatamie maneno haya, ayatamie maneno haya kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Mungu akubariki sana wewe ambaye unanisikia, wewe ambaye umetumia muda wako kunisikiliza kwa majira yako na muda wako. Mungu anakwenda kukuinua kwa kila kitu ambacho umekifanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu kuanzia 2024 na 2025. Mungu akubariki sana. Ujumbe niliokuwa nao unaitwa majira ya kugeuza kizazi kwa njia ya maombi. Majira ya kugeuza kizazi kwa njia ya maombi. Majira ya kugeuza kizazi kwa njia ya maombi. Ili jambo lolote litokee ndani ya ufalme wa Mungu, ndani ya ulimwengu, ni lazima kanisa liombe. Tunaona kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, mitume walipoanza kuomba baada ya Yakobo kuuliwa na Petro akakamatwa. Baada ya Petro kukamatwa, Matendo ya Mitume tunaona kwamba mitume waliingia kuomba. Baada ya kuomba, Mungu akatuma malaika kwenda kumtoa Petro. Sasa hatuwezi kugeuza kizazi, hatuwezi kuwa kama wageuza vizazi kama hatutakuwa tunaweza kuomba. Lakini kwenye kuomba tutaombea kitu gani? Tutaombea kitu gani? Sawa, tunataka tugeuze kizazi kwa njia ya maombi. Tunaombea jambo gani? Au jambo gani tutalifanya ili tuombee? Au ni kitu gani tunapaswa tukifanye ili tugeuze kizazi? Tutagusia kipengele cha Mungu ndani yangu, cha Mungu ndani yangu, yani Mungu ndani yangu. Tutagusia kipengele ambacho kinaitwa Mungu ndani yangu. Maanake hatuwezi kufanya jambo lolote, hatuwezi kwenda sehemu yoyote, hatuwezi kuzungumza na watu wowote, hatuwezi kuwa na hekima, hatuwezi kusoma neno, hatuwezi kuokoa hichi kizazi pasipo Mungu kuwa ndani yako. Maanake tuna Mungu yupo ndani yetu, tunamuhusisha katika kutusaidia, katika kutuinua, katika kutupeleka hatua nyingine. Nini maana ya Mungu kuwa ndani yako? Nini maana ya Mungu kuwa ndani yako? Nini maana ya Mungu kuwa ndani yako? Nini maana ya Mungu kuwa ndani yangu? Au nini maana ya Mungu kuwa ndani yako? Iko namna hii. Ni ile hali ambayo Roho wa Mungu anachukua nafasi katika utu wako wa ndani. Ni ile hali ambayo Roho wa Mungu au Roho wa Kristo, Roho wa Mungu au Roho wa Kristo anachukua nafasi katika utu wako wa ndani. Watu wengi wanaamini kwamba vitu vyote wanavyovifanya, mambo yote wanayoyafanya yanatokana na akili zao. Nikwambie ukweli tu ni kwamba tunaishinda dhambi kwa sababu Kristo yuko ndani yetu, Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Kwa hiyo tunayashinda mabaya, tunayashinda yote ambayo tunayasikia, tunayashinda yote ambayo tunayaona, tunafanya mapenzi ya Mungu kwa ukamilifu ni kwa sababu Mungu yupo ndani yetu. Sasa tunapokwenda katika stage ya kuokoa kizazi kwa njia ya maombi, manake Mungu mapenzi yake yatatimizwa kwenye hayo maombi, yatatimizwa au matakwa ya ufalme wa Mungu yatakuwa yakizungumziwa pindi tunapotaka kuombea kizazi. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Wagalatia ile sura ya 2 na mstari wa 20, Wagalatia 2:20, Wagalatia 2:20, Wagalatia sura ya 2 na mstari wa 20, anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali ni Kristo yu hai ndani yangu, na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Maanake kwamba Yesu alipokuwa amesulubiwa, pindi tulipokuwa tunaokoka, maanake Yesu tulipokuwa tumeokoka tukampokea Kristo kuwa mwokozi wa maisha yetu, maanake tuliunganishwa tukawa pamoja na Kristo. Lakini kuna andiko jingine ambalo linazungumza zaidi kwenye kitabu cha Wakorinto, Wakorinto wa kwanza ile sura ya 3 na mstari wa 16, anasema hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Mstari wa 17, kama mtu akiliharibu hekalu hilo, akiliharibu hekalu la Mungu, akiliharibu hekalu la Mungu atamharibu na Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu ambalo ndilo nyinyi. Tarudia tena, anasema kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, kama mtu akiliharibu nini? Hekalu la Mungu. Anasema Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu ambalo ndiyo nyinyi. Tunaona kwenye kitabu cha kwenye majira ya Agano la Kale, Biblia inasema zamani wana wa Israeli walikuwa wakimwabudu Mungu katika mahekalu kama mfano wa nyumba ambao walikuwa wakimwabudu Mungu kwa majira haya. Lakini majira haya ambayo tunakwenda kumwona Mungu kwenye agano hili jipya, Mungu anatawala kwa eneo la rohoni, kwa maana mahekalu yamebadilishwa. Mahekalu haya, hekalu ni mwili wa mtu. Anasema hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Maanake Roho wa Mungu anakaa ndani ya miili yenu. Roho wa Mungu anafanya kazi ndani ya miili yenu. Maanake hauwezi kumuona ameingia vipi, hauwezi kumuona amekaka vipi. Lakini kuongezea andiko jingine kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili ile sura ya 4 na mstari wa 11. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 11. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 11. Maandiko yanasema, kwa maana sisi tulio hai siku zote twatolewa tufe kwa ajili ya Yesu, ili uzima wa Yesu nao uzilike katika miili yetu ipatikanayo na mauti. Manake Adamu wa kwanza alifanya kosa, manake miili yetu ilikuwa katika hali ya mauti. Manake Kristo tulipompokea alikuja kuingiza uzima ambao huo uzima katika miili yetu ilifanyika kwa mauti. So manake tunapokuwa tunampokea Kristo, Mungu anafanyika kuwa hekalu la Roho Mtakatifu, manake hekalu lake ni hili. Kwa hiyo hekalu la wana Israeli la kwanza lilikuwa ni mahekalu ambayo ilikuwa ni nyumba, lakini hekalu la wana Israeli ambao ni Waisraeli wa kiroho ambao wamefufuka na Kristo, wamesulubiwa pamoja na Kristo, ni hekalu la mwili. Manake mwili ni eneo takatifu ambalo Mungu amelichagua kukaa ndani yake. So tunaposema kipengele cha Mungu ndani yangu, manake tunazungumzia mahusiano ambayo Mungu ameyachukua baada ya kumkiri kwa kinywa chetu, mando rabakash, kwa kinywa chetu, na Mungu akakidhihirisha. Maanake ndani yetu kuna vitu ambavyo vilifanyika vikatofautishwa. Maandiko anasema kwenye kitabu cha Wakorinto hii wa pili ile sura ya 5, Wakorinto wa pili 5:17, Wakorinto wa pili 5:17, anasema namna hii: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Maanake tulipokuwa tunampokea Kristo ndani yetu kuna utu upya ulifanyika ndani yetu, kuna matakwa ambayo yaliwekwa ndani yetu ambayo hatuwezi kuyaamua kwa akili za kibinadamu. Kuna majira ambayo Mungu aliyabadilisha, kuna mfumo wa utendaji kazi wa mwili wa ndani ulibadilika. Maanake sisi tunaongozwa na Roho wa Mungu, hatuongozwi tena na roho wa kibinadamu. Maanake ndani yetu Roho wa Mungu anatuongoza. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Warumi ile sura ya 8 na mstari wa 14, anasema wale wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Maanake Roho wa Mungu anakaa ndani yetu, maanake sauti ya Mungu inatoka kwenye vilindi vya miili yetu vinapanda juu, alafu moyo unatafsiri. Kwa hiyo tunaposema kwamba nini maana ya Mungu kuwa ndani yangu, maanake ni ile hali ambayo Roho wa Mungu anachukua nafasi katika utu wako wa ndani. Roho wa Mungu anachukua nafasi katika utu wako wa ndani. I wish somebody can get my point. So tuendelee mbele kidogo. Sasa watu wengi waliokoka, Roho wa Mungu yupo ndani yao, lakini amekuwa kimya kwa sababu ya kutokufahamu.
Kutopofushwa na fahamu zao, lakini hawafahamu kwamba Mungu yuko ndani yao. Nitarudia tena hii point. Watu wengi waliookoka, Roho wa Mungu yupo ndani yao, lakini wamekuwa kimya, amekuwa kimya, amekuwa kimya kwa sababu ya kupofushwa fahamu zao. Manake ili utambue kwamba Mungu yupo ndani yangu, ili utambue kwamba Mungu anafanya kazi ndani yangu, ni lazima ufahamu wako ujue kwamba nipo na Mungu ndani yangu, na majira haya Roho wa Mungu yupo ndani yangu, na utaona ishara, utaona maongozo, utaona makatazo mengi, utaona ushindi wa dhambi. Hatuwezi kushinda dhambi kwa njia rahisi, maanake Roho wa Mungu ndio anatukataza tusienende na namna ya dunia hii. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili ile sura ya 11 na mstari wa 3, Wakorinto wa pili 11:3, anasema lakini mnachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyoofu na usafi wa Kristo. Manake sisi ili tumpende Kristo, sisi ili tuendane na matendo ya Mungu, ni lazima Roho wa Mungu achukue nafasi ndani yetu. So watu wengi hawatambui kwamba utendaji kazi wa Mungu ndani yao, maanake ile nafasi ambayo Roho Mtakatifu yupo ndani yao wameififua. Maandiko yanasema kwenye kitabu kile cha Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 4 na mstari wa 4 anasema hivi, nyinyi ni watoto madogo, mwatokana na Mungu, nanyi mmemshinda yule wa dunia, kwa maana aliye ndani yenu ni mkuu. Maanake Mungu, sisi tunashinda vitu kwa sababu tulichokibeba ndani yetu, tulichokichukua ndani yetu, tulichokihifadhi ndani yetu ni kikubwa kuliko cha dunia hii. Kwa hiyo tuna uwezo mkubwa sana, tuna uwezo wa kutanuka sana, tuna uwezo wa kusimama sana. Maanake ili tubadilishe kizazi, maanake tunatakiwa tutumie ile nguvu ya ndani, tutumie ile nguvu ya ndani ambayo ni nguvu ya Roho Mtakatifu, ambayo ina uharisi, ambayo maandiko yanasema mandorabakash. Unajua watu wengi kwa sababu gani hawaelewi? Kwa maana wako na Roho Mtakatifu ndani yao. Iko namna hii. Kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 14:16, 14:16, 14:16 anasema hivi, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu, 17, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hawamuoni. Maanake sio rahisi kumuona Roho wa Mungu. Anasema kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yetu. Kwa maana anakaa kwetu, naye atakuwa nani? Atakuwa ndani yetu. Maanake Roho wa Mungu sio rahisi kumtambua, lakini Biblia inasema kwamba anakaa kwetu na atakuwa ndani yetu. Maanake Roho Mtakatifu, ili tubadilishe kizazi kwenye majira haya 2025, ili tuombe kizazi kibadilike, lazima tutambue kwamba udhihirisho wa nguvu, tutambue nafasi ya Mungu kuwa ndani yetu. Hatuwezi kuomba, hatuwezi kuwa na ishara, hatuwezi kulenga shabaha yote ya maombi, hatuwezi kuwa na udhihirisho wote wa maombi isipokuwa Mungu kuwa ndani yetu. Mandora bakush. Jambo jingine, tambua kwamba ushindi tulionao juu ya miili yetu, juu ya tamaa za mwili, unatokana na Roho wa Mungu kuwa ndani yetu. Nitarudia tena. Tambua kwamba ushindi ulionao juu ya miili yetu, yani ushindi ambao unaushinda mwili juu ya tamaa za mwili au tamaa, matendo ya mwili, unatokana na Roho wa Mungu kuwa ndani yetu. Maanake vyote tunavyovifanya, vyote ambavyo tunavifanya kwenye dunia hii, hatufanyi matendo mabaya, tumeokoka, hatufanyi dhambi, hatuendi kwenye mashimo, hatuendi popote, tunamtukuza Mungu kwa roho na kweli. Maanake huu ushindi unatokana na Roho wa Mungu kuwa ndani yetu. Nimerudia tena kwenye kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 4 mstari wa 14. Because of time tutaongeza muda kidogo, utasoma kwa muda wako au ngoja nisome kwa faida ya watu wengi. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 4 na mstari wa 4. Maandiko yanasema hivi, ninyi ni watoto wadogo, mwatokana na Mungu, nanyi mmemshinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia hii. Maanake tulichokibeba ni kikubwa kuliko Mungu wa dunia hii. Kwa hiyo yote ambayo unayosikia, yote ambayo unayaona kwenye maisha yako, yote unayoyaona unataka kubadilisha, unaona kabisa familia yako ina dhambi. Tunaposema kizazi, tunamaanisha watu waliokuzunguka na ndugu ambao wapo kwenye familia yako. Maanake kunaona kuna vitu vinavyotokana. Maanake Mungu Ili abadilishe hicho kizazi, unahitaji mtu mmoja aombe, na hiyo kuomba tunapewa nafasi na Mungu. Ndio maana nikasema Mungu ndani yangu, Mungu ndani yangu, Mungu ndani yangu. Maanake Mungu ndiyo anataka, ana shauku ya kuona kila mtu anaokolewa. Mungu shauku lake kuona kila mtu anaondolewa. Mungu shauku lake ni kuona kila mtoto wake anakwenda kwenye matakwa yake. Mungu shauku lake ni kuona kila nafsi inaonja wema wa wokovu wa Bwana. Kwa hiyo kila kitu ambacho kinafanyika kwenye ulimwengu lazima utambue kwamba ninashinda dhambi kutokana na Roho wa Mungu kuwa ndani yangu. Ninashinda tamaa za mwili kutokana na Roho wa Mungu kuwa ndani yangu. Ninashinda ubahili kwa sababu ya tamaa, yani nashinda vitu vyote ni mabaya, mazuri, yote ambayo unaona yanakuja kwenye maisha yako, ambayo unaona huyaelewi, tunayashinda kutokana na Roho wa Mungu kuwa ndani yetu. Maana ni vigumu kushinda dhambi, ni vigumu kushinda mabaya, ni vigumu kushinda yote ambayo tunayaona kwenye maisha yetu, kwa sababu Roho wa Mungu hayupo ndani yetu. Maana ukimpa nafasi Roho Mtakatifu ndani ya moyo wako, ukimpa nafasi Roho Mtakatifu akae ndani yako, maana yake atakuwezesha kukuongoza na kukukumbusha. Maandiko yanasema hivi kwenye kitabu cha Yohana, anazungumza jambo jingine hapa. Yesu anawaambia wanafunzi wake, Yohana 14, kuna kitu anawazungumza hapa. Mandorobokush le blanco zadia antakabrahadosh deblenosa vala kado bila handa rabakush eklamasoda eklamasoda iblanosha vile ento kabala sova intokobaza diva laande leme koposhida mande lama kazo dila mande bakuze ingrobo savala manda bakuje ikatara mande bakuze lamandara bakuje mandora bakopojina mande. Kitabu cha Yohana ile sura ya 16 mstari wa 13 anasema hivi: lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake yeye mwenyewe. Lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari. Maanake vitu vyote ambavyo Mungu anatuzungumzia, vile vitu ambavyo tunavijua kwamba majira haya yanatupaswa kufanya hivi, nasikia msukumo wa kufanya hivi, ni Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu ndiye anatukumbusha katika wema wote wa dunia hii, ndio anatukumbusha katika matendo yote ya ufalme wa Mungu tuyatimize, ndiye anatukumbusha tutimize kusudi kwa wepesi zaidi kwa kile ambacho Mungu amekiweka ndani ya mtu kukitimiza. So kuna watu ambao majira haya wamewekwa kwa ajili ya kukomboa vizazi kwa njia ya maombi. Kuna watu ambao wamepewa mzigo wa kuomba kwa ajili ya kizazi kipya. Kuna watu ambao wamepewa mzigo wa kuombea dunia ya sasa, kuombea majira haya msimu mpya. Lakini tunawezaje kuomba isipokuwa hatuna Roho wa Mungu ndani yetu? Mandora bakushi. Tuangalie, tuone mbele mbele kidogo. Ni muhimu sana kutenga muda ili kuboresha mahusiano yako na Mungu. Ni muhimu sana kutenga muda ili kuboresha mahusiano yako na Mungu. Ili kuboresha mahusiano yako na nani? Na mahusiano yako na Mungu. Mando rabakushi. Ni muhimu sana kutenga muda ili kuboresha mahusiano yako na Mungu. Ni muhimu sana kutenga muda ili kuboresha mahusiano yako na Mungu. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 13 mstari wa 14. Wakorinto wa pili 13:14. Wakorinto 2, Wakorinto wa pili 13:14, maandiko yanasema hivi: neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Manake ili tushinde katika maombi ya kuokoa vizazi, ili tushinde katika msimu huu wa 2025, tunataka yatimie, tunataka yazirike, tunataka kwenye maisha yetu yaonekane waziwazi. Ni lazima tuwe na muda, tuwe na muda, ni lazima tuwe na muda wa kutengeneza mahusiano na Mungu, ili tunapoingia katika maombi, maombi yetu yawe mepesi. Tunapofanya ibada ya maombi, maombi yetu yajibiwe kwa wepesi, kwa sababu tumeweka ushirika na nani? Na Roho Mtakatifu, na upendo wake tukaona zirika. Maana yake upendo ni ule ambao unazirika mbele za Mungu baada ya kumpa nafasi. Mando rabakushi karabakopo shida mande karabadia mando rabakushi leta manda bakuzi. Mambo yatakayokusaidia ili Roho wa Mungu akae, ili Roho wa Mungu aendelee kuwepo ndani yako. Mambo yatakayokusaidia ili Roho wa Mungu aendelee kuwepo ndani yako. Mambo yatakayokusaidia ili Roho wa Mungu aendelee kuwepo ndani yako. Jambo la kwanza unalopaswa kufanya kipindi hapa unajiandaa kuombea au kugeuza kizazi kwa njia ya maombi, kuna mambo ambayo tunahitaji. Kwanza, kabla ya kuombea hivi vitu, lazima tuwe na ushirika na Mungu ili atuwezeshe kuomba kwa wepesi, ili atuwezeshe kutupa neema na roho ya maombi. Kwa hiyo tunapaswa kufanya mambo. Jambo la kwanza, kuwa na taratibu yako binafsi, kuwa na taratibu yako binafsi ya kuomba mara tatu kwa siku. Mando rabakaba shida manda. Ili uwe mkombozi wa vizazi kwa majira haya, lazima uandae muda wako maalum wa kuomba mara tatu kwa siku. Maanake utaomba saa 11, utaomba mchana, utaomba na jioni. Kwenye siku unaomba mara tatu. Anasema hivi, kuwa na ratiba yako binafsi ya kuomba mara tatu kwa siku. Watu wengi wamepuuzia hii hali. Wanaomba kwa sababu wana shida, lakini shida ikishatatuliwa, hii ratiba inavunjwa. Kwa hiyo ili uwe mkombozi wa kizazi majira haya, ili uwe mkombozi kwenye eneo lako, ili uwe mkombozi wa familia yako, lazima uwe na hali, uwe na muda wa ratiba yako binafsi ya maombi. Maana yake uombe mara tatu kwa kutwa. Kitabu cha Danieli ile sura ya 6, Danieli 6 mstari wa 10, Danieli 6 mstari wa 10, Danieli 6:10, Danieli 6:10. Maandiko yanasema hivi, Danieli 6:10. Ere mandara bakusha. Maandiko yanasema hivi, Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga goti mara tatu kila siku. Akapiga nini? Akapiga goti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama ilivyokuwa akifanya tokea hapo. Maanake huyu mtu Biblia inasema kwamba alikuwa na desturi ya kuomba mara tatu kwa siku. Wewe unahitaji kukomboa familia yako. Unaona familia inapitia changamoto, unaona familia inapitia mazingira magumu. Kabla hujaikomboa familia yako, lazima uwe na msingi wa ratiba ya kuomba wewe binafsi. Lazima uwe na madhabahu yako binafsi ambayo unakutana nayo kila dakika, kila saa kwa majira ya kuomba. Ndio maana nikasema Danieli, Biblia inasema kwamba huyu mtu alikuwa akiomba mara tatu kwa siku, mara tatu kwa siku. Maana kwenye siku moja alikuwa anagawa muda mara tatu. Ndivyo inavyopaswa. Ninasema kuwa na ratiba yako binafsi ya kuomba mara tatu kwa siku. Watu wengi wamepuuzia hii ratiba, wakichukulia ni ya kawaida sana. Wanaomba wakiwa na shida, wanaomba vitu wakiwa na shida, lakini Mungu anataka kuomba ili uwe mtu umejenga madhabahu ya maombi, lazima uwe unaomba mara tatu kwa siku. Manda rabakaba shida manda. I wish somebody unanisikia na kunielewa vizuri. Jambo la pili, mambo yatakayokusaidia ili Roho wa Mungu aendelee kuwepo ndani yako. Jambo la pili, tenga muda kila siku wa kusoma neno la Mungu na kutafakari. Tenga muda kila siku wa kusoma neno la Mungu na kutafakari. Maandiko yanasema katika kitabu kile cha Yoshua wa kwanza mstari wa 8, Yoshua 1:8, Yoshua 1:8 anasema kitabu hichi cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali watafakari maneno yao mchana na usiku. Manake ili uwe mkombozi wa kizazi, ili uwe mbobezi au ili uwe umekomaa kwenye eneo lako la kukomboa kizazi, lazima uwe na nafasi ya kumpa Mungu kusoma neno na kusikiliza neno la Mungu, ili neno la Mungu likusaidie kukuwezesha, kukupa plani kwamba majira haya umeomba neno hili, nenda kaombe neno hili, litakuongoza kufika kwenye ukombozi wa kizazi. Kuna watu mnapitia changamoto sana kwenye familia zenu, kuna vitu mnaviona hamkulizikwa navyo. Mwaka huu umeisha, umeingia mwaka mwingine, bado hizi familia hizi tabia zinaendelea. Unahitaji kuikomboa familia yako ili uwe mkombozi. Jambo la kwanza unataka uwe na ratiba yako binafsi ya maombi, lakini jambo la pili, tenga muda kila siku wa kusoma neno. Maana unapokuwa unasoma neno, unapokuwa unajizilisha neno la Mungu na kulisoma na kuitafakari, Mungu anakuwa anasema na wewe kulingana na kile ambacho unakihitaji. So unapokuwa unatenga muda mbele za Mungu, maanake Mungu anakuwa anajishughulisha na wewe. Anasema ujishughulisha sana. Mandarabakujelemande. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mithali sura ya 16 mstari wa 3 anasema mkabidhi Bwana mambo yako na mawazo yako yatathibitika. Maanake unapokuwa unatafakari neno la Mungu, neno la Mungu linakuwa linakusoma, linakutambua na kulijua nini unahitaji na unawaza nini ndani ya moyo wako. Lakini kitu kingine, Mungu huwa anajishughulisha sana na vitu vyetu. Mungu anahitaji sana kujishughulisha sisi kujishughulisha na mambo yetu na maisha yetu. Kwa hiyo unapokuwa unatenga muda wa kusoma neno, maanake umemkabidhi Mungu muda wa kusoma na kujua nini unahitaji kwenye familia yako. Mandarabakaba shida balanos. Hilo ni jambo la pili. Kama unanielewa vizuri, unaweza ukasema amen. Jambo la tatu, jambo la tatu, jambo la tatu, ili mambo yatakayokusaidia, mambo yatakayokusaidia ili Roho wa Mungu aendelee kuwepo ndani yako. Jambo la tatu, jambo la tatu, lakini hapa nitagusia na maandiko kadhaa. Jambo la tatu, jambo la tatu, uwe na muda, uwe na muda au ratiba yako binafsi ya kufunga na kutafuta uso wa Bwana. Uwe na muda, uwe na muda, uwe na muda au ratiba yako binafsi ya kufunga na kutafuta uso wa Bwana. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Zaburi ile sura 105 na mstari wa 4, anasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Maanake kila siku tunapoingia kuomba, maanake tumekaa tunahitaji uso wa Mungu uonekane kwenye maisha yetu. Tunahitaji rehema zake, tunahitaji msamaha wake, tunahitaji toba kwenye maisha yetu. Kwa hiyo tunapokuwa tunatenga muda na ratiba yako binafsi, maanake iko hivi, watu wengi muda ambao wanampa Mungu, muda ambao unamtafuta Mungu ni mchache kuliko muda ambao unafanya vitu vyako binafsi, vitu vya kijamii, kazi zako. Maanake muda ambao tunampa Mungu ni mdogo sana. Kwa hiyo uwe na muda rasmi kwamba ratiba hii iwe ni ya Mungu kuingia mbele zake. Muda huu, mwezi huu, siku hii, siku fulani, au mwezi huu nitafunga mara tatu kwa siku. Maanake ratiba ya msingi, ratiba ya mtu binafsi inazungumza kulingana na matendo yake ya rohoni. Maanake kule sirini mwako kutaonekana ukiwa ukifanya hadharani. Maanake mtu wa sirini akifanya vitu vyake vya sirini, akija hadharani unadhihirika waziwazi. Ndio maana kuna watu wakitoka kwenye kufunga wanakuwa na nguvu za Mungu. Kuna watu wakitoka kwenye kuomba wanakuwa na majibu ya Mungu. Kwa sababu gani? Wametenga muda kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo uwe na muda au ratiba yako binafsi ya kufunga na kutafuta uso wa Bwana. Je, kati ya haya mambo yote ambayo nimeyataja ndani ya hili somo, unahitaji kukomboa kizazi chako, majira ya kugeuza kizazi kwa njia ya maombi. Ile majira ya kugeuza kizazi kwa njia ya maombi, ukiyafata mambo haya kwa ukamilifu, ukayafanya kwa kuzuilika, Mungu atakuwa ni wa kwanza kukomboa familia yako. Kupitia wewe watu wataokoka, kupitia wewe watu watamjua Kristo, kupitia wewe Mungu atajitukuza juu yako, kupitia wewe Mungu atajifunua kwenye familia yako, kupitia wewe neema ya wokovu itagusa ndugu zako ambao wengi hawajaokoka. Hebu tuingie sasa kwenye maombi. Nilikuwa naweka somo, sasa ni majira ya kuomba. Prayer point ya kwanza, prayer point ya kwanza, prayer point ya kwanza, tutaombea rehema, tutaomba rehema kwa ajili ya mahusiano bora, kuboresha mahusiano yetu na Mungu. Tunapokwenda mbele za Mungu majira haya, tutaomba kwa ajili ya rehema na Mungu. Kwa tutamsihi Mungu atusaidie kwenye rehema zake, tutamsihi Mungu, tutamsihi Bwana Yesu rehema zake zionekane. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya uwepo wako, asante kwa ajili ya upendo wako, asante kwa ajili ya watoto wako, asante kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Asante Bwana kwa ajili ya yote ambayo nimeyatenda.